Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Chakula TFDA Kanda ya Ziwa Magharibi imekamata zaidi ya tani 5 za vipodozi vyenye viambata sumu jijini Mwanza zilizokuwa zikimilikiwa na mfanyabiashara Monica Butoto. Akizungumza wakati wa kuvikamata vipodozi hivyo usiku wa kuamkia Aprili 5 mwaka 2019 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata Mkolani, kaimu meneja wa TFDA kanda hiyo Nuru Mwasulama amesema vipodozi hivyo vina viambata sumu zaidi ya 14 na hivyo haviruhusiwi kuingizwa nchini kwa mujibu wa sheria.
Sasa kwa mujibu wa sheria kwanza ya Mamlaka ya Chakula na Dawa, kama mtakavyoona, tuanze kwanza na premise, eneo ambalo vipodozi vimekutwa halijasajiliwa. Tuanzie hapo tu kwanza, kwa sababu kwa mujibu wa sheria maeneo yote yanayojishughulisha na biashara ya bidhaa zinazodhibitiwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa yanatakiwa kusajiliwa mahususi kwa biashara hiyo. Kwa moja kwa moja amehifadhi eneo ambalo hajasajiliwa. Hiyo ya kwanza ni kifungu namba 18. Hicho kifungu namba 18 kimeingizwa kwenye sheria za makosa ya jinai. Unanielewa? Kwa hiyo sheria ni ndefu. Hilo la kwa TFDA ni kifungu namba 18. Lakini ya pili, hizi bidhaa hazijasajiliwa na zimepigwa marufuku, ndio maana adhabu nyingine tunazichukua kwa hatua nyingine za kuteketeza, na kwa mujibu wa kifungu namba 99 cha sheria, gharama ataibeba. Serikali haibebi gharama ya kuteketeza bidhaa ambazo mtu amevunja sheria, ataibeba. Hiyo nayo ni adhabu, kwa sababu ni unfit for human consumption. Gharama ya kuteketeza ataibeba, na masuala mengine ya sheria atafuatia hapo baadaye, kwa sababu unapofika mahakamani na sisi ni wateja wa mahakama kama wateja wengine. Mshtakiwa ni mteja na sisi ni wateja. Tafsiri wa sheria wataendelea kutafsiri kwa ngazi hizo, lakini kwa haraka tu itoshe kusema jengo halijasajiliwa, sawa, lakini pia vipodozi hivi vina viambata vya sumu tayari. Hapa ni hatua ya kisheria hii, kubeba tayari tumechukua, ni immediate seizure, kusubiri disposal tuwafikie wa Tanzania, na ina discourage hiyo ni fedha hiyo inaenda kuchomwa na bado atalipia tozo ya kuteketeza ambayo itaingia kwa mujibu wa namna serikali inavyokusanya mapato yake, itaingia kwenye tozo za serikali.
Kuna faini yoyote?
Kama ni faini, hapana. Sisi tukishateketeza ni tayari. Matafsiri mengine yatafanyika mahakamani, matafsiri ya sheria, kwa sababu sio sheria yetu tu ambayo itasimamia hapa, ni pamoja na sheria nyingine za nchi kwenye penal code. Hilo sasa sitaki kuliongelea, ni wanasheria zaidi.
Mwenyekiti wa serikali wa mtaa huo Hezron Shigazi amesema kutokana na nyumba hiyo kuwa ndani ya uzio haikuwa rahisi kujua kama kuna biashara haramu inayofanyika ndani ya nyumba hiyo na kwamba tukio hilo ni la kwanza kutokea katika mtaa wake.
Mimi nimepigiwa simu jioni hii kwenye mida ya saa 11. Kasemekana kuna maafisa wa polisi usalama wa taifa wako kwenye familia hapa kwa Mama Furaha ambaye ni mkazi wa mtaa wangu. Ni kweli nimekuja kushuhudia shehena kama hiyo mlioshuhudia nyinyi waandishi wa habari. Vipodozi vimejaa fuso nzima tani 10. Lakini mimi namfahamu huyu mkazi wangu, yeye huwa ni mjasiriamali, shughuli zake anazifanyia Buhongwa. Sasa taarifa ya vipodozi hivi sasa ni ngeni kwangu. Kwa kweli ni mara ya kwanza tukio hili kujitokeza ndani ya mtaa wangu. Na siwezi nikaongelea upande wa udhaifu kwa sababu unaelewa nyumba zetu za hapa mjini zina fensi. Maana yake fensi kama hii huwezi ukabaini ndani kuna nini. Na mpaka sasa labda upelelezi unapokuja kufanyika, raia wema wanapotoa taarifa kama hizi ndo tunafanikisha kubaini maovu ambayo yanakuwa ndani ya fensi. Tuseme tu biashara hizi ni haramu, ni za kukemewa. Hivyo tutajaribu kushirikisha jamii sasa kuona matukio kama haya ili tujaribu kubaini ni nini, tutumie changamoto gani ili kutokomeza hii hali ya namna hii. Nimeshuhudia hivi vipodozi kama mlivyovishuhudia, na lori lenyewe liko hapa limesheheni tani 10 nzima iko hapa. Ni raia mwema kama nilivyosema. Na huyu mama mwenye familia hii si ndiye mmiliki. Mmiliki ni mwingine kabisa, simfahamu. Yeah.
Pengine sasa kwa hili una
Kwanza niseme waandishi wa habari, huyu si mpangaji. Huyu kawekesha mzigo kama store. Hilo namba lieleweke hivyo. Maana kama ni mpangaji tungeona familia yake kwa au watoto kwa namna moja au nyingine. Familia unayoiona hiyo ni ya mama mmiliki mwenye nyumba hii, na inasemekana yuko Bugando anaumwa. Ishi biashara hii ya vipodozi, maana mtu anafanya biashara hii kwa siri.
Niseme tu kama nilivyotangulia kusema, raia wema ndo wanatupa ushirikiano kubaini changamoto hizi, lakini pia hata nyinyi waandishi wa habari mtusaidie juu ya haya, hasa kina mama ni wasili. Unakuta tu watu wamehemea vipodozi, hujui vimetoka wapi, kumbe ndo vinakuwa mazingira ya namna hii.